PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Uwapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Kifupi, hali ya mradi kutokana na requirement ya mkataba, mkandarasi kidogo amechelewa, lakini tumekubaliana kwenye kikao na tumempa maelekezo mkandarasi kwamba ahakikishe anakwenda na ratiba, lakini ili aweze kufikia malengo ya mkataba, kwanza tumemwambia awe na mkakati, atuletee mkakati, ni mkakati upi amejipanga yeye kumaliza mradi. Lakini tumemtaka aongeze kwa maana ya watendakazi, like nguvu kazi, lakini pia aongeze vitendea kazi. Kwa mfano unaweza kuona maeneo yetu ya Mwanga sasa hivi tungekuwa tunapata mvua za vuli, tungepata mvua za vuli mkandarasi angekimbia site. Lakini akiongeza vitendea kazi, akawa na mashine za kutosha ziko site, zitamsaidia kuhakikisha zile kazi zote za awali zinamalizika kwa wakati.
Kwanza nitoe shukrani kwa uongozi wa wilaya, hasa kwa watendaji wenzangu, mkurugenzi na timu yake, na pamoja na wananchi wa hapa. Kwanza wanauelewa katika uasili wa umwagiliaji, lakini pia utunzaji na tahadhari ya eneo husika. Hilo kwa kweli natoa shukrani, mawazo yao sisi tumeyachukua na tunaenda kuyafanyia kazi, na ndio uone matokeo mazuri ya Kiingereza tunasema participatory management, yani ushirikishwaji wa kwenye miradi. Ukiwashirikisha wadau na wananchi, kuna kitu utakipata ambacho wewe huwezi ukipata. Ulimsikia hapa mzee wa kimila wa Kimasai, kuna kitu ametueleza, lakini ile ni siri ametuibia kwamba bwana, huu mradi mfanye 1 2 3 ili uwe mzuri zaidi. Lakini tunataraji eneo hili litatuletea au litaimarisha eneo la usalama wa chakula, kwa sababu usalama wa chakula pamoja na usalama wa nishati ndio vitu muhimu ambavyo vinaweza vikatuletea vita. Kwa hiyo na imani eneo hili wananchi wataweza kulima na watatumia maji kwa ajili ya mifugo. Na kumbuka mapato ya halmashauri na serikali yetu kupitia Wizara ya Mifugo ni mapato kutokana na minada. Kwa hiyo hilo itaongeza mapato ya halmashauri, lakini itaongeza ajira kwa vijana na watu wazima. Kwa hiyo tunategemea mradi huu ni wa manufaa. Serikali yetu tukufu ipo hapa imeleta fedha hizi zaidi ya bilioni 1 ni kwa ajili ya manufaa ya wananchi, sio kwa ajili ya sisi watendaji. Na ni wahase hasa wakandarasi. Sisi kama tume tunawajua kila mkandarasi, tunajua financial capability yake, tunajua wapi ameweza kukiuka utaratibu wa mikataba. Kwa hiyo tunafuatilia kina kwa kina, lakini mengi tumezungumza kwenye kikao, lakini kikubwa ni ushirikishwaji wa wadau na kupeana mawasiliano kwa wakati. Kwa hiyo tunaitegemea sana halmashauri iwe jicho la karibu kwenye mradi huu. Nadhani tutafika salama, na mimi huko nilikotoka na wenzangu tulikuja kwa ajili ya kuangalia kama mkandarasi asingekuwa site tungevunja mikataba. Kama ulivyoona tulipotoka Manyara, lakini tumefly tumekuta hapa zaidi ya kilomita 3.4, ni zaidi ya kilichopo kwenye mkataba umeshachimbwa. Lakini tuombe tahadhari ya mvua. Mvua ikiwa kubwa au ikija mapema, hii kazi yote tuliofanya itakuwa ni hasara kwa mkandarasi, kwa sababu yeye ndio amechelewa, yuko nje ya muda. Lakini ni wahase wahandisi wenzangu, tuwe reality katika kudesign. Tunapodesign mkataba au tunapodesign mradi, tuhakikishe mradi wetu unaendana na gharama halisi na uhalisia wa eneo husika. Tusitoe tu mambo ya kucopy na kupaste, itatugharimu baadaye. Tutaonekana tunashutumiwa na wananchi au tunaandikwa vibaya kwenye mitandao, miradi haikamiliki, kumbe tuliestimate under budget. Kwa hiyo tuweke bajeti halisia na tupate taarifa za msingi na takwimu za awali kutoka site.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.